Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha.
Simba hii anafungwa yote. Simba hii tushamtia hapa Sevilla goli 3, mabingwa mara 5 wa Europa Champions League. Unaona nzuri, ashakula 4 hapa Benjamin Mkapa, unasemaje? Simba moto. Simba hii ashapigwa kila mmoja na mja wewe bora, ashafungwa hapa. Tushamtoa Zamalek na washirika wake wote na utawala wake tukaufuta kwenye vitabu vya Afrika. Mpaka leo Zamalek amefutika kabisa, hana ufalme wote Afrika. Na sisi Simba ndio tunakwenda kufuta kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Mtume, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Allah, kwa jina la Mungu muweza wa yote, tunakwenda kufuta ufalme wa huyu National Ahly sikio tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin William Mkapa.
Lakini kuufuta sio jambo rahisi.
Kaka, hii ni Simba bro. Hii ni Simba. Umeona maandalizi yanavyoendelea. Umeona namna gani ambavyo shamba shamba zinaendelea, tiketi zinanunuliwa kama njugu mawe, tiketi zinanunuliwa kama nyanya pale Kariakoo.
Umeona ile rehearsal ya Benjamin Mkapa?
Kaka, hatari siku hiyo ukikosa tukio hili, kuna burudani kuanzia asubuhi. Viwanja vinafunguliwa saa 11 alfajiri. Maana yake ukitoka tu
We Dr. Mo tupange bwana.
kuswali swala asubuhi, unakwenda kusalia swala Ijumaa pale Benjamin Mkapa, msikiti upo kwa ajili ya Waislamu wote, watasalia pale. Baada ya sala ya Ijumaa, alijumaa salati, tunaingia pale Benjamin Mkapa kushuhudia Simba ikicheza dhidi ya National Ahly. What a history, what a moment, what a event. Unaona vizuri, what a game. Kwa hiyo binafsi kama nchi tumefarijika sana. Yes, tunawakaribisha wageni wanaweza kuingia leo. Atakuwepo rais wa FIFA Gianni Infantino, atakuwepo Dr. Patrick Motsepe, atakuwepo Wenger, Arsene Wenger. Huyu ni kocha maarufu, kocha ambaye ameteka historia kubwa sana barani Afrika, barani Ulaya kwa mpira wake mkubwa dhidi ya akiwa na Arsenal, kocha mafanikio makubwa. Atakuwepo pale Benjamin William Mkapa, atakuwepo rafiki yangu Didier Drogba, mchezaji bora barani Afrika na Ulaya kwa ujumla. Atakuwepo Mikel Obi, atakuwepo Alexander Song, Rigobert Song, Solomon Kalou, Samuel Eto'o Fils na wengine wote watakuwepo pale siku hiyo. Yaani dunia yote itakuwa ni Tanzania, dunia yote itakuwa ni Temeke, dunia yote itakuwa ni Lupaso, na Lupaso imebebwa na Simba Sports Club mabegani. Sisi hao
Na wale African Soccer Zone watakuwepo, wamewapa 5% ya kuvuka wale.
watakuwa kaka. Kuna vyombo zaidi ya 150 vitakuwa vinafanya coverage ya hiyo tukio la African Football League. Ni tukio ambalo linakadiriwa kuona na watu zaidi ya bilioni 7.5 duniani kote. Ni zaidi ya tukio la World Cup la ufunguzi. Sisi hao. Kwa hiyo Simba na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa sehemu ya mchezo, nitaonekana watu zaidi ya bilioni 7.5.
Umekubaliana nao African Soccer Zone 5% za kuvuka kwenda hatua inayofuata, za kuchukua ubingwa, manake 5% za kuchukua African Super League.
Sisi Mwenyezi Mungu amekataza shiriki na utabiri ni shiriki. Sisi hatuko kwenye shiriki, tunayokopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya kuumiza. Kwa hiyo hao wanaokutoa utabiri ni washirikina. Unazuri, na Mwenyezi Mungu amewalaani wale wote washirikina. Sisi tunachokijua, sisi tunakwenda kushinda.
Lakini wanaangalia level zenu, viwango vyenu kushindanina na mnaoshindana nao.
Hawana neno hao. Kuna watu washatabiri hatufuzu dhidi ya Power Dynamo. Muhindi akawapa Power Dynamo kubwa dhidi ya sisi tukawatoa.
Okay.
Kuna watu washatutabiri sisi hatufiki robo finali ya CAF Champions League msimu uliopita, tukapewa hizo engo kama hizo, kamari kama hizo, na zikagonga mwamba na hatimaye tukaenda sisi hao. Kuna watu walisema tutoboe, tukatoboa sisi hao. Kuna watu walisema tucheze African Football League, tumeingia sisi hao. Kwa hiyo kila kilichosema tumekivunja rekodi. Kwa hiyo sisi ndio Simba, hata Africa Zone tunakwenda kuvunja rekodi yao ya 5.0 asilimia inakwenda kuvunjwa kwa uwezo wa Mungu. Tunavunja kabisa kwa uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavunja kabisa na washindi na walegee wasitukwamishe, asiwepo hata mmoja au kitu chochote kutuzuia sisi kufika nusu finali ya African Football League kuwatoa National Ahly. Hayupo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua kesho yetu sisi, na ishara kama alivyosema, fa inna ma'ali yusra, fa inna ma'ali yusra, palipo na wepesi na uzito Mwenyezi Mungu atia wepesi. Unanielewa vizuri? Mwenyezi Mungu amesema niombeni mimi nami nitawajibu kwa dua zenu. Nasi tumemwomba Mwenyezi Mungu, tumetia ubani, ametuambia inshallah Ijumaa siku nzuri, siku ambayo ndiyo kiama kitasimama, siku ambayo ndio mwisho wa dunia utakuwepo.
Amewapa. Na Ijumaa hiyo hapo, siku tukufu.
Mwenyezi Mungu amesema mtatunuku yaliyo mema na furaha tele katika mioyo yenu. Nendeni mkasherehekee wana Simba Sports Club, tembeeni vifua mbele kama mmegongwa, mmepigwa ngumi, kama mmepigwa ngumi ya mgongo. Pale Benjamin Mkapa ni mahali patakatifu, maana yake Dar es Salaam.
69 na 994.
Na hivi nakwambia tiketi zimebakia chache. Kama mwana Simba huna tiketi, basi imekula kwako. Kama mwana Simba mpaka dakika hii hujanunua tiketi, basi wewe sio mwana Simba. Kama kweli wewe ni mwana Simba, toa shilingi 7,000, toa 10,000, toa 20,000, toa 40,000, ukaione chama lako pale Simba ikicheza na National Ahly. Wewe ndio mwana Simba.
Usipolipia tiketi wewe sio mwana Simba.
Kwa namna ambavyo mmejiandaa na hii mnayoita sikukuu, ni kiasi gani ambavyo ninyi wenyewe mna hamu ya kwenda kuishuhudia sherehe lakini na mechi yenyewe?
Of course tuna hamu kubwa. Mimi binafsi nitamani ingekuwa kesho, kwa sababu ngoja ngoja waswahili wanasema huumiza matumbo. Nimeshasubiri sana. African Football League tumeimba toka mwaka jana. African Football League mbona haifiki? Inakuja lini? Wow, Mungu si Asmani, Mungu si Mohamed, Mungu si Zuberi Alhaji Mkoronoe, Mungu si Omari na watu wengine.
Sasa
Hatimaye yamekuwa tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa, siku ya Ijumaa, Simba Sports Club inakwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza ambayo haijawahi kutokea tangu nchi ya Tanzania iumbwe, tangu soka la Afrika limeanza, tangu dunia imeanza kuumbwa, nchi haijawahi kutokea hii siku hiyo. Kwa mara ya kwanza CAF na FIFA wametupa heshima kama Watanzania, wametupa heshima kama Simba Sports Club, kutupa hadhi hii ya kuwa wafunguzi wa mashindano haya makubwa ya ngazi ya vilabu barani Afrika kwa ubora, African Football League. Unaona Benjamin Mkapa ambavyo imependeza, Benjamin Mkapa ambavyo inatengeneza kila uchwao, yani ni kama vile ni event kubwa na tukio kubwa kama vile World Cup. Watu zaidi ya bilioni 7 duniani kote wanakadiriwa kuliangalia tukio hili kubwa, watu zaidi ya bilioni 7 duniani kote, kwa sababu siku hiyo rais mwenye mpira wake wa dunia wa FIFA amesema pasiwepo kuna mchezo wowote ule, hata mchezo wa kirafiki, hata mchezo wa gofu usiwepo, uwe ni mchezo mmoja tu, ni Simba dhidi ya National Ahly Benjamin.
watu we basi hata timu zisifanye mazoezi ziangalie Simba.
Hata mazoezi yasifanyike.
Lakini Afrikani wataenda kwenye mazoezi.
Mimi nakwambia wataenda wapi wakati wao ndio wababe ambao watagamiwa watazama kwenye mechi yetu sisi wapate ujuzi na magari ya kuwafunga, kwa sababu baada ya sisi kinachowafuata wao, kitu kinachofuata ni kwao kwenye group stage ya CAF Champions League wanao.
Kwenye mazoezi.
Mimi nakwambia hao Ngogwe wenyewe wameandaa sehemu maalum ya kuiangalia hii mechi.
Ni wapi?
Wameandaa pale gorofa namba 10.
Salamanda.
Tower.
Wameweka na big screen.
Wamekaa pale kuanzia kocha wao Ngogwe, kuanzia viongozi wao na wachezaji wao, watakao wanaiangalia mwanzo wa tukio mpaka mwisho tukio hili kubwa.
Wewe.
Wanataka waijue namna gani ya kuweza kuikabili National Ahly kupitia.
Sasa ndio waijue kupitia Simba.
Yes, hawajawahi kuiona.
Washe kucheza nayo bwana.
Ya, amya.
Enzi hizo akina Cannavaro hapo uwanjani.
Kwa taarifa yako, enzi hizo pale hakuna mtu hata mmoja aliyekuwepo pale,
Sasa hivi hawapo.
kuanzia mpiga deki, mfagia ofisi, wote pale hakuna.
We mzee Hafidhi yupo bwana. Mzee Hafidh Saleh alikuwa meneja enzi zile. Yupo saizi ni mratibu.
Nakwambiaje, wachezaji mmoja hata mmoja pale hakuna, viongozi wote hapo.
Wachezaji kweli hamna.
Kwa hiyo test ile hawajui. Kwa hiyo sisi Simba ni mwaka jana tu, mwaka juzi hapo. Total National Ahly amekula kwa Mkapa pale, safi.
Hata hamjasahau.
Kwa hiyo tuna historia nao nzuri. Wanapokuja hapa Tanzania wanatuachaga alama nzuri, wanatuachaga ushindi, huwa wanatuachaga kambo ketu kazuri, hawaamini macho yao. Tunakaimbaga vizuri kabisa baada ya kuwafunga dakika 90. Amekuja mara tatu hapa kwenye ardhi ya nyumbani, zote tumemkanda National Ahly. Yes, kwa hiyo hatuna shaka, hatuna hofu kabisa kuelekea mchezo huu mkubwa, mchezo ambao utaamua tamati ya Afrika, mchezo ambao utaamua Simba National na National Ahly itaamua kama Simba anakwenda mbele au haendi mbele, lakini sisi tumejiandaa kushinda goli 3 plus ambazo zitatufanya sisi kwenye level aggregate tuna nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua inayofuata, maana yake hatua nusu finali.
Goli 3 plus sio mchezo mbele ya Ahly.
Uwezo huo tunao, tushamka, uwezo huo tunao.
Umesema?
Simba timu kubwa, sisi huko tushatoka, kama usema fulani huko tushatoka, huko nako Ngogwe sio Simba.